Guys, hello guys, tumerudi tena kwenye shamba letu hili la tikiti maji. Actually kwa sasa maendeleo ni mazuri. Hii sehemu zamani ilikuwa imegoma goma, lakini nashangaa leo nakuta nimekuja juzi nikasema this place is so amazing. Yaani imewazidi hadi hapa ambapo ndio ilikuwa inaonyesha mwanzo kwamba yatakuwa mazuri. Actually karibia kila mmea sasa hivi umeshazaa matunda. Sikuwa na nyuki wengi, lakini nashangaa matunda yako mengi sana na mimea iko na afya njema, na sikuweka mbolea ya kizungu kwa sababu mbolea ya kizungu huwa ipo kwa ajili ya kibiashara. Kwa hiyo watakwambia weka mara 10, lakini mimi sijaweka mbolea ya kizungu, nimeweka mbolea tu ya kienyeji nyingi, na matokeo yake ndo tikiti unazikuta hapa tu, ndo unakuta ina siku 2 iko hivyo. Kwa hiyo tunategemea itakuwa kubwa sana. Zimejificha tikiti, zimejificha, unaona, zimejificha, zipo nyingi kweli. Sasa sijafanya pruning kwa sababu unaona sometimes inakushawishi usiprune eh. Na sijui namna ya prune actually, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kulima tikiti. Actually amekubali vizuri. Unaweza kuona hata majani yake. Haya majani kwenye simu unaweza kuona negligible, lakini ni majani mengi kweli. That to mean kwamba yanatengeneza mmea ambao utakuwa mnene sana. Unaweza kuangalia video zangu za mwanzo kutofautisha. Ya tikiti karibia kila mmea sasa una tunda. Unaweza kuona hapo kuna tunda ili hapo. Baadaye tunajaribu kuangalia system, mvua itanyesha, kwa sababu hapa tunategemea mvua itanyesha kwenye Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tunategemea mvua itanyesha kutokea leo. Leo ni Jumapili. Kwa hiyo tunategemea Jumanne, Jumatano na Alhamisi kuna mvua itanyesha. Kwa sasa tunajaribu kuepusha tikiti zetu zisije zikaoza. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna tunaweza tukaziprotect na uozaji. Unaweza kuona tikiti zinaendelea vizuri sana. You can expect something huge. Na hapo bado ina siku 30 za kuendelea kujikuza. Yeah, unaweza ku expect everywhere there is watermelons. So this is a good step forward towards our success. There is a lot of them. There is a lot of them. We expect them to be very huge. Yeah, tumepanda na migomba hapa kwa ajili ya endapo kwamba ni kwa ajili ya kuja kujipatia pesa tu. We are just subscribing to nature kwa sababu nimejaribu kutengeneza subscribers content kwenye YouTube lakini sipati subscribers wa kutosha, si we monetized, so nimeamua nipande migomba ni subscribe to the nature. Ina maana hapa mimi naweza nikaa nyumbani, lakini mvua ikinyesha kuna processes zinaendelea kwenye huu mmea, kuna chemical reactions, kuna photosynthesis, kuna conversion of water and oxygen and nini to get, baadaye napata ndizi nauza. Unaweza kuona nimepanda migomba hiyo mingi. Tikiti zipo nyingi actually, wadudu tunajitahidi kwa control hivyo. So migomba tumepanda 10 kwa sasa. Baadaye itakapokuwa inazaa tutakuwa tunatoa wale watoto, tunaenda kupanda sehemu nyingine, kwa sababu tumeona kununua migomba yote kwa mpigo itatucost. So we can expect for the big. Unaweza kuona tutoto twingi twingi sana, na tumejitahidi tuweke organic content kubwa ili ule mmea usije ukasuasua ukaja ukaugua kiriba tumbo. Ya, ukiugua kiriba tumbo tena itakuwa changamoto. Unaona yako mengi actually, yako mengi. There are a lot of them. You can see those two there. You can see them. Yeah, this is awesome and this is good work and we can expect something. Sasa tuna changamoto ya soko. Sasa soko ndo tunajaribu ku organize, tutafute location tofauti tofauti tuuze kwa rejareja ili tusije tukapata makanjanja ambao watatufelisha. Almost kila mmea sasa hivi unatunda, huwezi kuliona, yamejificha humo, kwa sababu unaona hapa kulikuwa na maji, maji yalikuwa yanavuja kwa chini. Kwa hiyo yalipokuwa yakivuja kwa chini, ndio maana unaona hapa sasa pamefunguka kweli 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 kuzidi eneo lolote lile. Matunda yatakuwemo mle ndani yamejificha. Matunda yatakuwemo humo ndani yamejificha. Huku walikuwa wanazembea, wale wamwagiliziaji wangu walikuwa wanazembea sana. Huku pembeni wanakuwa hawamwagilizii, na ndio maana hizi zimedormant.
Lakini na yenyewe imeshatoa matunda. Unaona? Kuna hilo hapo tikiti. Unaweza imagine. So huu tutavuna, hii plot tutavuna by 24th November, ndo tutakuwa tumekamilisha siku 75, kwa tutaanza kuvuna baadhi kwenye hii plot. Sasa tukaamua tulime na plot nyingine hii. Tumeamua tulime plot nyingine kwa ajili ya kwamba tutakapokuwa tumevuna pale, baada ya kumaliza kuuza, hapa panakuwa na penyewe tayari tunauza, na hapa tutakapokuwa tumeshapavuna tena tunapanda, tunapiga dawa kuua wadudu wa chini, tunapanda. So this is very awesome. Na hapa hivi tumeamua tulime mashamba na tumeweka mbolea ya kutosha, na ndio siri ya mafanikio. Tunategemea mvua tutapata Jumatano, Alhamisi na Jumanne, but expect for the big. Actually, my melons are doing pretty well. You can't imagine that greenish. So awesome. Kwa hiyo jembe, jitahidi umalize kuweka tuta hapo, maji yasiyo yanavusha. Na sio kwamba umalize hapa tu na kule. Sio kama malize ukala ukataka posho tu uongeze siku. Kazi zimeisha. Kina mami, umeshaivisha mahindi?
Ah, kidogo kidogo.
Ya mahindi mjomba kaivisha. Sasa hamjui kuyachoma, mnayababua tu.
Kula tu mjomba, ndio afya.
Tayarisha mjomba. Mvua itanyesha Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Kuna uwezekano wa kunyesha mvua. Kwa sasa tuangalie uwezekano wa kuhakikisha zile tikiti sawa zinakuwa zinawekewa nyasi kule kwa chini ili zisije zikaoza.
Kwa chini.
Nadhani ni mpaka mvua ikianza kunyesha eti.
Ehe. Sawa kabisa eh.
Ya. Itanyesha kwenye Jumanne, Jumatano na Alhamisi kidogo. Itakuwa kuna mawingu, kutakuwa na mawingu na radi sana. Eh. Mimi ni mtabiri, ndio maana nalima kwa sababu najua wanachokifanya. Silimi tu kwa sababu imradi nilime. Nalima najua na mvua itanyesha lini.